Tumekuwa na malalamiko, kumekuwepo na malalamiko ambayo yanaendelea kwenye jamii kuhusu vyama vya ushirika, kwa maana ya kwamba kumekuwepo na ubadhilifu maeneo tofauti tofauti. Mfano mzuri ni maelekezo ya naibu waziri siku za usoni kwamba kwenye vyama vyetu vya ushirika vya KDCU na KCU vya Karagwe kuna zaidi ya bilioni 7 ambazo hazionekani zilienda wapi, na kwa maana hiyo ni wakulima wamelipa zile pesa, wanaendelea kulipa. Wengine KDCU wamemaliza, lakini KCU hajamaliza. Lakini kama kuna mtu ambaye alihusika, lazima ahusike kwenye kulipa hizi hela. Tunachofanya, tunaenda kufanya uchunguzi kwenye vyama hivi na kupata taarifa kamili kwamba hali ilikuwaje, sababu ni nini na kwa nini mkulima abebe mzigo huu wote. Lakini hii haiishii kwa vyama hivi viwili vya kahawa. Hivi ni mifano tu kwa sababu vimetajwa na naibu waziri. Lakini tunaendelea kwa vyama vyote vikuu, na kama ambavyo nisema mwanzoni kwamba dhamira yetu kwanza ni kuimarisha vyama vikuu vyote vya kilimo. Tukishaimarisha hivi vyama vikuu, tunaamini kwamba itatusaidia sana kuimarisha vyama vya msingi. Kwa hiyo tutachunguza vyama vyote ambavyo tuna wasiwasi navyo, tutachunguza kwa karibu kabisa, tutapeleka timu zitachunguza, na matokeo yale yatatupa picha ya nini cha kufanya. Kama kuna watu wa kuchukulia hatua, tutachukua hatua kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Lakini tumeongea zaidi kwenye vyama vya kilimo. Hii inafanyika hata kwenye vyama vya vingine vya akiba na mikopo na vyama vingine. Actually vyama vya akiba na mikopo ni kama 60% ya vyama vyote, ingawa vyenyewe sasa vinakuwa havina ile kama union ya moja kwa moja. Of course kuna zile umbrella kama SCCULT na nini, lakini pia vyama hivyo popote pale ambako kunakuwa na taarifa ya kutokuwa kazi kutofanyika vizuri au kutokuwepo na uaminifu au kuwepo na ubadhilifu, tunapeleka timu na ikishaleta taarifa tunashirikiana na vyombo vile vya dola kwa ajili ya kuchukua hatua. Na hili hatutaweza kumwacha mtu yote, kwa sababu kati ya vitu ambavyo vimetia ushirika doa ni ubadhilifu. Ni kwa sababu labda tumeacha room sana kwa ajili ya hawa watu kutumia nafasi hiyo kutumia hela za wanachama au za wananchi